Inshallah. Haya, Muhammad Mukhtar nipe Hamza. Nakuona Hamza. Haya Hamza. Tukusikia wewe mtu wa Nairobi, usikia Huda, leo tukusikia na hapa Timboni.
Mi nafasi ya Huda Ustadh Mahmud Mustafa baada ya kusahau kwa Ustadh Mahmud Mustafa nadhani ustadh hajakuona. Huyu jamaa hajakuona. Mweupe sana sasa ustadh hajakuona. Amepita sio? Basi Mungu amepita sasa muonekana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا لرب قد خصنا بمحمد وأنقذنا به من ظلمة ودياج. اللهم إنا نسألك بفتحية الفاتح فتح التام، ونسألك بختمية الخاتم حسن الختام. Na hata nilivyokaa nilifisha kusudi kwa vile nilivyovaa na tulikuwa tupate faida kutoka kwa mahabaib na mashaikh waliokuwa hapa, lakini tuwakilishe Nairobi na Masjid Al-Huda inshallah taala, na nyote ni vipenzi wa Al-Huda. Mimi ni ujumbe tu mfupi sana, ujumbe ambao nausukuma mbele yenu na silaha tuliobaki nayo sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa, tunasema the left bullet. Unapotumia bunduki ukabakisha bullet moja, lazima uwe na makini sana. Silaha tuliobakisha katika Ahlus Sunnati wal Jamaa ni haya majalis, hivi vikao mnavyoviona hapa. Na walipotambua hivi vikao lao tutavitumia vizuri, tutaleta mabadiliko makubwa katika mujtamaa. Vikao hivi vikapigwa sana vita ili visitoe natija. Lakini bado narudisha kauli yangu kujipa mwenyewe nasiha na kuwapa ndugu zetu nasiha. Silaha ya pekee iliyobakia yaweza kuleta mustakbal mzuri wa jamaa na ummatu Muhammad ni haya majalis. Kwa hivyo kipaza sauti na kirudisha kwa khutaba manabi, wale wanaonyenyuka wakapata fursa kuzungumza katika vikao kama hivi, naam, watoe nasiha, lakini na wawe na upevu wa macho mazuri katika ulimwengu unavyokwenda. Ulimwengu hauendi sawa, na ndiyo katika alama za kiyama kuwa kila zama zitakapokuja zitakuwa ni zenye shari zaidi. Haya maneno nimeyazungumza katika Rabiul Awwal na nitakariri tena. Kuna baadhi walichukua wakafanya raddi, na mimi sitorudisha maneno tena, lakini ni neno lile linalojulikana kwa Kiingereza, if you can't fight against them, fight within them. Hichi kikao kwa kuwa ni silaha na kikao kinaweza kuleta mabadiliko makubwa na kimepigwa vita. Tumesikia kwa maana adhalna wa harabna asalu balia min az-zaman. Yeye mwenyewe Maulana Al-Habshi kikao chake kilifika wakati kikasimamishwa kwa hudhur ya umma uliokuwa unahudhuria, mpaka ikawa ni threat katika government. Yani huyu anaweza kubadilisha serikali ikiwa watu wote wanaohudhuria ni watu sampuli hii. Tukizungumza watu tunazungumza shakhsia, personality za kisawasawa. Wote wamepiga goti mbele ya hadhara ya Maulana Al-Habshi, ikawa ni threat mpaka katika government. Kwa hivyo vikapigwa vita tangu huko na mpaka leo alhamdulillah amebakia. Sisi tutatakikana tufahamu thamani ya kikao kama hichi, hususan wale wanaopata nafasi ya kuhutubu mbele za umma. Tuna mawimbi mengi, kuna mawimbi ya ujinga, kuna mawimbi ya umaskini, Kuna mawimbi ya ilhad, atheism. Leo unapata mtu naam amevaa kanzu na kofia, yosali, yofunga, yosoma Qur'an, lakini kuna pollution, kuna vumbi limeweza kuingia katika bongo lake, anatafakar katika njia sio ya kisawasawa. Msomeni Sayyid al-Habib Abubakar al-Adani rahmatullahi alayhi, anaeleza experience yake alipoingia katika jamia universities, na watoto wetu ndipo wanapoelekea katika jamiat universities. Anapambana na Ali, anapambana na Salim, anapambana na Omar, majina ya Kiislamu, lakini vichwa vyao havielekei katika akida ya Bwana Mtume Muhammad. Vichwa vyao vishatiwa sumu, na hawa ndio wamewekwa kama ni qudwa. Qudwa bimaana personality ambao hawa vijana wengi waliohudhuria hapa waweze kuwafanya kama kiigizo chema kwao. Kwa hivyo sisi tunatakana tuwe makini sana, tutumie silaha hii, tukitoa ile twiga bullet yetu iweze kupata mahala ambapo ni munasib sana. Niliyasema haya katika Rabii ya kwanza na nitayakariri sana. Hao waliokuwa wakiyapinga haya majalis, if you can't fight against them, fight within them. Sasa kuna hamla nyingine, kampeni nyingine imetolewa ili kuweza kuleta neno linalojiita alwasatiyya. Kwa hivyo leo tuingie katika maulidi, tupate nafasi tuweze kuingia pollution hii ya ilhad ipenye. Leo wameanza Nairobi, na hili ni saraha, wameanza Nairobi, na sasa sijui kwa nini wamezatiti sana ndani ya Tanzania, hususan Zanzibar. Nimekuja nilikuwa jana naangalia na pekua pekua, nimeona kuna fikra yani ya ajiba, kunafanyikana maneno ya kileo yanajulikana kama seminars, dialogues, mazungumzo ya kisasa katika mustalaha za kimuasasa, za kifoundation. Watu wanaletwa wanaketi siku mbili katika mahoteli, wamezwa maneno moja baada ya nyingine. Nimeona kadhia ya tauhidi pia imezungumzwa katika taksimu at-tauhid. Sijui malengo yao ni yapi, lakini silaha iliyobakia kuweza kuokoa mustakbal na umma wa ummatu Muhammad ni kutumia majalisa haya mazuri. Na kipaza cha uzi nitakirejesha kwa wanazuoni inshallah, na mimi ni mustamia mustamid. Jazakumullah khair, ma takallamtu illa imtithal al-ab wa la afwa minkum, jazakumullah khair. Ahsan.